Mwezi wa 10 kwa wanamajumui wa Kiafrika ni mwezi wa kumbukumbu. Oktoba 19, ardhi ya Afrika imempokea shujaa na mwana mwema wa Afrika Raila Amolo Odinga.
Nilisema tsunami itakuja, imeanza leo.
Majina mengi yanaitwa ikiwemo Ngima, Tinga na Ongwabo, lakini hasa kisiasa anafahamika kama baba, shujaa, mwanasiasa nguli, mwamba usiotikisika na waziri mkuu wa zamani wa Kenya. Raila Amolo Odinga anaingia katika orodha ya wana wa Afrika watakaoenziwa kwa mwezi huu wa 10. Sasa hii hapa nakupa orodha ya baadhi ya wanamajumui na wana wema wa Afrika ambao walifariki dunia mwezi wa 10.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia.
Tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999, Tanzania ilimpoteza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu si tu alikuwa baba wa taifa la Tanzania, bali Afrika nzima inamtazama kama shujaa, mwalimu na mwanadiplomasia wa kweli ambaye aliipenda Afrika kwa moyo wake wote. Nyerere alikuwa mzalendo wa kweli wa bara la Afrika, mwana mapinduzi ambaye alijitolea kufa na kupona kuhakikisha Afrika inakuwa huru. Huko magharibi mwa Afrika, Oktoba 15 mwaka 1987, majira ya alasiri, mbingu za Afrika zilimwaga machozi. Ardhi ikaipokea damu ya shujaa Thomas Isidore Noel Sankara, rais wa Burkina Faso aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wake wa karibu. Sankara alikuwa kiongozi wa mapinduzi na mpiganaji ambaye alipinga ukoloni kwa moyo na nguvu zake zote. Daima alikataa misaada ya kigeni na kuhimiza uzalendo wa bara la Afrika. Nchini Msumbiji, Oktoba 19, wanamwenzi mwanamapinduzi, mzalendo wa dhati, mwanamajumui na rafiki wa kweli wa Afrika Samora Machel.
A luta continua. Contra o quê?
A luta continua, yani mapambano yanaendelea, ilikuwa kauli yake ya jasho na damu. Machel anakumbukwa kama kamanda na mpigania uhuru aliyekomesha utawala wa Kireno nchini Msumbiji, utawala ambao ulikuwa umesimika mizizi kwa zaidi ya miaka 500. Kaskazini mwa Afrika, Oktoba 20 ni kumbukumbu ya mwanamapinduzi na mzalendo wa kweli wa bara la Afrika, shujaa na mwanamapinduzi aliyeyatoa maisha yake hata kufa kwa ajili ya wana wa Libya. Huyu ni Muammar Gaddafi. Gaddafi alikuwa kiongozi wa Libya, aliuawa Oktoba 20 mwaka 2011 akiwa katika uwanja wa mapambano. Nchini Misri, Oktoba 6 wanakumbuka kifo cha mwanamajumui wa Kiarabu Anwar El Sadat aliyekuwa rais wa Misri. Aliuawa mwaka 1981 baada ya kusaini makubaliano ya amani na Israel. Nchini Uganda, Oktoba 10 ni kumbukumbu ya kifo cha rais wa kwanza wa taifa hilo Milton Obote ambacho kilitokea mwaka 2005. Obote alihudumu kama waziri mkuu wa Uganda mwaka 1962 hadi 1966 baada ya nchi hiyo kupata uhuru na baadaye kama rais wa Uganda mwaka 1966 hadi 1971 na tena mwaka 1980 hadi mwaka 1985. Sasa hao ni wachache kati ya wengi. Je, wewe ni yupi ambaye unamkumbuka zaidi?